Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutokea South Africa. Mdada huyu Mama Tifa, wengine wanapenda kumuita Mama T, Mama Nilani, Mama Pinto, mama watoto watano, tajiri kama tajiri. Zari the Boss Lady bana ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram akiwa anatoka kwake anaenda kazini kama kawaida. Tunafahamu ni mtu wa mishemishe, mtu wa mitikasi. Yeye kupata pumziko lake ni weekend, na weekend ni mdada ambaye kiukweli anaitumia vizuri, anajitahidi sana kutumia weekend ipasavyo. Anajitahidi sana kutumia ipasavyo weekend yake. Sasa Zari the Boss Lady amekuja kuposti video hiyo akitoka kwake. Mfano tuangalie video alafu tuje tuone alichokiandika ni kipi, na maoni ya watu wanasema nini. Kama ulivyotoka kuangalia video, Zari the Boss Lady akaja kusema kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu bado nimesimama imara. Kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu bado nimesimama. Anasema kwamba na nimesimama kweli, nimesimama vizuri kwenye 5.1. Sijui ni nini 5.1, labda ni inchi, urefu wake ni futi 5.1 huenda. Anasema kwamba hard to believe but it is true, kwamba ni vigumu kuamini lakini ndio hivyo, huenda urefu wake ni futi 5.1. Na maana anasema kwamba ni vigumu sana kuamini lakini ndio hivyo, kwa neema za Mwenyezi Mungu bado nimesimama, kwa rehema za Mwenyezi Mungu bado nimesimama kwenye futi zangu hizo 5.1. Huyu hapa wa kwanza kuja comment hapa alikuwa ni Juma Lokole. Kwenye maoni ya watu, Juma Lokole akaja kusema kwamba mwanamke mzuri East Africa ni Zari the Boss Lady. Juma Lokole anasema mwanamke mzuri East Africa ni Zari the Boss Lady. Juma Lokole waga ni mnafiki sana. Kwa hiyo kaja hapa na kusema kwamba jamani, mwanamke mzuri East Africa ni Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba kiboko yako Juma Lokole. Anasema kwamba Mungu anakuona na unafiki wako wewe, mpuzi mkubwa wewe. Anasema kwamba Juma East Africa hiyo vepe. Hebu ache upumbavu kwanza. Wanasema kwamba ladies and gentlemen, the boss lady yupo mjini kwa sasa. Wanasema kwamba mama lao Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba wow, so nice. Mwingine anasema kwamba you look so cute, tunakupenda sana Zari wetu, wewe ni mrembo, hakika ni mrembo. Ya kako vizuri kamdada haka. Huyu anasema kwamba umependeza mno mama. Anasema kwamba I know. Anasema kwamba the best. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady always. Mna comment moto, mmeelewa kweli alichokiandika na mashaka na nyie huenda hamjui chochote alichokiandika Zari the Boss Lady. Useme siku hizi hadi mimi ile swali huwa najiuliza sana, unakuta mtu kaandika ujumbe labda hata kafiwa. Kwa mfano juzi Lukamba alikuwa amefiwa na mamake mkubwa, lakini kwenye comments za watu kuna mtu akawa na comment moto. Sasa kashindwa kuelewa hivi moto maana yake ni nini? Mtu anaweka kila au unakuwaga labda sio watu ambao wanakuwaga na comments, kwa sababu unajikuta ndani ya sekunde 10 watu wamesha comment moto kama 50 hivi. Sasa najiuliza hawa namna gani, vipi, mbona sielewi. Huyu anasema kwamba Mama T, tunakupenda. Anasema kwamba naye Zari ukiosusa, exactly in your voice. Anasema kwamba you 5.1, kwamba wewe una futi 5.1 au umemaanisha nini? Anasema kwamba naomba picha usiopaka makeup Zari ni kufaidi vizuri mami. Naomba picha ambayo hujapaka makeup ni kufaidi vizuri mami. Wewe angalau sio kapewa block bure. Inaonekana unamchamba kisirisiri kwamba yeye picha zake zote ni za makeup. Kwa hiyo unaomba picha ambayo haina makeup uweze kumfaidi vizuri. Anasema kwamba mama Zari the Boss Lady wewe ni mzuri sana. Anasema beautiful. Wanasema kwamba amen. Nani kaimba huu wimbo jamani? Mbona wimbo mzuri sana. Anasema you are my role model. You are my role model from Tanzania, Zari the Boss Lady. Kwamba hapa anasema Zari the Boss Lady ni role model wake. Wanasema kwamba Ribla Queen, September to remember. Yeah, of course, mwezi huu pia ni mwezi ambao ni anaenda kusherehekea anatimiza miaka 41 Zari the Boss Lady. Au umri umeenda kiukweli, umri umeenda sana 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 sana. Mwezi wa 9 ndo mwezi ambao Zari the Boss Lady alizaliwa, kwa anaenda kutimiza miaka 41. Kwa hiyo tunasema kwamba huu mwezi pia ni mwezi wake wa kuweza kuenjoy, kufurahia maisha, vitu kama vile. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri, Mungu amsaidie mpaka afike kwenye siku yake ya kumkumbuka ya kuzaliwa, atimize miaka 41, aanze kutafuta mwaka mwingine tena katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akipenda, hakuna wa kupinga.
Wanasema kwamba anasemaje? Sema Miss Happiness wanasema kwamba upo vizuri mama, Mama T, hongera sana. Wanasema kwamba wow my favorite girl. Wanasema kwamba we Zari, naiomba hiyo pochi mwenzako, nina shida. Wanasema kwamba you Zari we ni kiboko. Wanasema kwamba mashallah, huyu mwanamke ni mrembo sana. Yeah, of course ni mzuri sana kiukweli. Ni mzuri na umri ukiangalia umeenda, lakini bado anavutia. Umri umeenda, lakini bado mwanamke anaonekana anavutia na anapendeza zaidi. Kwa hiyo kako vizuri Zari the Boss Lady, hata mimi naweza nikasema, na Mungu amekabariki. Kana shape lake poa, kamependeza. Kwa hiyo nakwambia tunaendelea kuishi kwa neema za Mwenyezi Mungu, tunaendelea kusurvive kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na urefu wangu huu wa futi 5.1. Mkubali msikatae, hiyo ndo urefu wangu nawaambieni jamani. Huyu akaja kusema kwamba huyu anasemaje? Wanasema kwamba wewe Zari naiomba hiyo pochi. Okay, nimerudia. Huyu anasema kwamba nakupenda Zari, anasema wow nice, anasema mzuri ni mzuri tu, anasema kwamba the boss lady, anasema guarantee, anasema kwamba and who are you? We are not to brave, that is the boss lady. Anasema true Mama T, anasema kwamba curie, anasema wow so amazing, anasema kwamba hi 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 shorts adope, anasema kwamba beautiful, anasema kwamba wow you have so beautiful, anasema kwamba Mama T wewe ni kiboko, anasema Mama T ni mzuri sana, anasema wow so cute, anasema kwamba mashallah, anasema kwamba you are the queen indeed, I love you boss lady Zari, anasema kwamba strong as the always. Anasema what happened, you didn't get your visa. Wanasema kwamba lizuri hili dada, nijibu basi nilinge Zari the Boss Lady. Watu wasema kwamba nijibu nilinge boss lady kwa sababu ni mzuri sana, nijibu nilinge boss lady. Huyu anasema kwamba Uganda anacheza na Kenya mpira. Anasema hustling mami Medri. Wanasema kwamba my love, wanasema kwamba you're so beautiful Mama Tifa. Wanasema kwamba Zarina wewe ni mzuri tena sana. This woman hapana, kwa kweli yuko vizuri sana. Anasema wow so amazing. Wanasema kwamba anasemaje, mna comment moto sijui mna maana gani? Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Zari the Boss Lady baada ya kuposti video hiyo na kusema kwamba yuko vizuri na anashukuru neema za Mwenyezi Mungu zinaendelea anaendelea kubarikiwa, anaendelea kuishi na kusimama imara. Na mwezi huu ni mwezi wake ambao anaendelea kutimiza miaka 41. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri bana mpaka siku itakapofika siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa, na asherekee vizuri, na tunamjua ni mtu wa kujizawadia, huenda akajizawadia hata magari mengine mapya kwa sababu pesa ipo, unajua. Sio una maoni gani? Weka comment yako na mimi nitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.